Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu bin Sulaiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Amma ba'd, twapenda kwanza tutoe kongole kwa ndugu yetu kipenzi, mpenda amani, mfuatiliaji, na inshallah Mungu atamjaza zaidi, amjaze zaidi na amweke, Mungu amuhifadhi, kwa sababu kama sio yeye tusingeweza kufanikiwa hapa leo Masjidi Pwani, tukaweza kufanikiwa kupata hili bati na tukaweza kupata senti zilizochangwa kwa wale kina mama waliokuwa kwa Canada, kuna yule mama Tononoka na baadhi ya watu wengine waliochangia katika hili swala kwenye kutawakali katika minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hili swala limefanikiwa. Tuna ombi moja kama tulivyozungumza, nafikiri Ustadh Abu Shuraim hapa amezungumza akasema katika zile pesa ni kwamba zilichangwa, maksudi yetu ilikuwa ni 215,000, lakini zikachangwa zikawa zimepita ni 240,000. Kwa hivyo jumla tukitoa 215,000 kumebaki 25,000. Na ndugu yetu Abdalla hapa nafikiri amekuja naye pia amekuja na mchango wake ambao ameweza kupewa na mtu naye akaufikisha, kwa sababu amana Allah amana Rasul, ameweza kuifikisha. Sasa jumla zimekuwa ni 13,200. 13,200 tukichanganya na 25,000 hiyo ni takriban elfu ngapi? 38,200 kama sikosei. Sasa hapa tumeweza kujadiliana na mimi nikaomba kama kiongozi wa Masjid Pwani, nikamuomba ndugu yangu Abu Shuraim kwamba hapa ndani sisi msikitini wanafunzi ndipo wanaposomea madrasa. Tunazulia hapa, hili zulia kidogo rangi yake ya kuchafuka, nikaomba kama rai kwamba tupate mikeka mitatu yaweze kutandikwa juu ya hili zulia la msikitini ili hawa watoto waweze kukaa pale na waweze kusoma madarasa iendelee kama kawaida. Haya mengine inshallah Mungu atatufanyia wepesi na atujalie yale madarasa na mengine, basi Mungu atatuletea taufiki, yatakuwa biidhnillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sina mengi, kwa niaba ya jamii ya Walikoni, kwa niaba ya jamii ya Pwani Estate ambao ndio huu mtaa, na kwa niaba ya komiti yote na wakaazi na maratibu wote wa Masjid Pwani, twasema shukran. Hatuna cha kuwalipa, hatuna cha kuwalipa. Tukisema tutaka tuwalipe, hatuna cha kuwalipa isipokuwa tuwaombea dua kwa Allah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amkunjulie, mwenye maradhi Mwenyezi Mungu pia naye amuopoe kokote vile alivyo. Kila mmoja ampe nguvu ili aweze kutawakali hii sadaka kama hii, sio hapa, wengine pia ikipatikana kama hivi waweze kutawakali. Kwa hivyo hatuna kingi wala hatuna usemi. Tukisema tunataka tuzungumze zaidi hatuwezi, kwa sababu mliotufanyia nyinyi mnaotizama, mliosikiza, tunasema shukran nyinyi. Bila nyinyi sisi tusingeweza, na bila Abu Shuraim tusingeweza. Kwa hivyo twamwombea Mungu, twamwombea dua ndugu yetu, Mungu amuhifadhi, ampe umri, ampe siha njema, amjalie kila kitu, yale mambo yake yote madogo madogo amkunjulie, kwenye hasad, kwenye husda zote amuondolee. Rabbil alamin.
Na inshallah kazi itaanza kesho, sio?
Okay, kazi inaanza kesho.
Mashine mshaanza kununua kila
Kesho vitu vyote vishakamilika, kazi ni kesho.
Okay.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika ilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, Acheni kuteta mwatuathiri.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.